Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tuomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, tunachukua fursa hii kwa ajili ya kuweka sawa baadhi ya nukta fulani ambazo zimejiri katika jamii, nayo ni masala ya kuhusikana kusali nyuma ya mtu wa bid'a. Kusali nyuma ya mtu wa bid'a. Qadhi wetu, qadhi wa nchi ya Burundi, Sheikh Hassan Nyamweru, Allah muhifadhi, katoa fatwa ya kusema kwamba watu wasisali nyuma ya watu wa bid'a. Ila akaja kijana mmoja, si vibaya kumtaja jina kwa sababu mwenyewe kajitaja jina kwenye mawaidha yake, kijana Bakhresa, mmoja katika waimamu wa Buterere, akawa akimradi qadhi, na mbaya zaidi radi yake au majibu yake kwa qadhi hayakuwa yenye heshima, kama jinsi tutakavyokuja kumsikia kwenye sauti yake, eti anamwambia qadhi arudi kusoma. Kwa hiyo fursa hii ambayo tunakwenda kuzungumza, je, qadhi yupo sahihi kwa fatwa yake? Qadhi fatwa yake aliyoitoa amebuni mwenyewe? Huyu kijana kataja majina ya vitabu na kumshusha qadhi na kuonesha kwamba vile huenda labda qadhi hivyo vitabu havijui au anavijua hajavisoma, kama jinsi tutakavyokuja kusikia. Tutajitahidi kuchukua fursa tukienda tunaweka sauti ya kijana huyu Bakhresa na kwenda tunaweka sawa marekebisho katika nukta ambazo alizozizungumza. Kisha mwisho suala ambalo ninalitaja na mwisho nitalimalizia tena. Huyu kijana akamwambia kadhi arudi kusoma, aende akasome. Je, huyu kijana ni msomi? Kisha baadaye tutakuja kuona sasa kati ya yeye na kadhi nani anafaa kwenda kusoma kuliko mwenzake. Hebu tumsikie kwanza mwenyewe anavyosema.
Mmoja katika mashekhe wa Burundi alithubutu kuzungumza na kusema watu wa bid'a msisali nyuma yao wala msisali katika misikiti yao, wala ikithibitika hata yoyote yule atakayekuwa amewapa mimbar lazima tutamchukulia maamuzi kwa kutumia nafasi tulizonazo. Huyu ni shekhe alizungumza na anafahamika kwa sababu audio mnayo. Sisi tulifundishwa katika tarika kulinda utu wa mtu,
Hapa anasema anafahamika, audio mnayo, anafahamika ni Qadhi Sheikh Hassan Nyamweru ndiye ambaye katoa fatwa kusema kwamba tusisali nyuma ya watu wa bid'a. Na hapa anasema katika tariqa tumefundishwa. Tariqa ni moja katika istilaha ambazo zinatumika katika madhehebu ya kisufi. Kwa hiyo ameshindwa kusema hadharani kwamba yeye ni sufi, akapitia neno tariqa. Mwana tariqa ni sufi. Tariqa ni moja au ni madhhabu katika kundi la kisufi, na ziko tariqa nyingi. Pako tariqa Naqshbandiya, pako tariqa Naqshbandiya, pako tariqa Qadianiya, pako tariqa Shadhiliya na zinginezo. Kwa hiyo yeye ni mwana tariqa, bi maana yeye ni katika masufi. Tuendelee. Kisha baadaye tuone watu, unakutana watu wa sunna wanamchukua mtu huyu ambaye anadai kwamba yeye ni mwana tariqa, anajisifu kwamba yeye ni mwana tariqa, tunamweka mbele atusalishe. Tutakuja kuona je, afaa kusali nyuma yake ama haifai.
lakini mimi kama nilivyozungumza, mimi kijana wenu Bakhresa natoa radi.
Na hapa akajitaja jina Bakhresa, ndio maana tukasema Acha tumtaje jina maadamu mwenyewe kajitaja jina.
Akasome.
Hapa ni mahala anatoa radi, akasome. Bimaana Qadhi Sheikh Hassan Nyamweru akasome, kwa maana nyingine bado hajasoma, arudie kusoma. Yalla.
Akasome.
Naam.
Shikeni sauti vizuri.
Shikeni sauti vizuri. Naam.
Aliyesema ijuzu kusali nyuma ya mtu wa bid'a wala msisali katika misikiti yao, akasome,
Vizuri.
kwa sababu ametanguliza matamanivu ya mawazo yake kuliko kutanguliza hata matamanivu ya kielimu.
Vizuri. Sawa.
Katika kitabu
Kama tulivyomsikia, subhanallah, Qadhi akasome kwa sababu ametanguliza matamanivu yake kabla ya elimu. Tuwe makini Waislamu. Sababu gani anamwambia Qadhi aende akasome? Kwa sababu Qadhi amesema haijuzu kusali nyuma ya mtu wa bid'a. Haijuzu kusali nyuma ya mtu wa bid'a. Ndio maana Qadhi arudie akasome. Na hapa Qadhi ni matamanivu yake mwenyewe amezungumza santima zake, sio kielimu, bimaana hakuzungumza kielimu, kana kwamba vile Bakhresa anasema Qadhi haya masala aliyazungumza kuyatoa tu mkichwa chake, hayamo ndani ya vitabu. Hii ndio maana yake. Kwanza ifahamike ndugu zangu wa Kiislamu ya kwamba kusali nyuma ya mtu wa bid'a, bid'a ziko aina mbili. Kuna bid'a ambayo inamfikisha mtu mpaka kwenye ukafiri. Kuna bid'a ambayo inamfikisha mtu mpaka kwenye ukafiri, kama kuabudu makaburi, hii inamtoa mtu katika Uislamu. Na kuna bid'a ambayo haimtoi mtu katika Uislamu, kama bid'a ya kufanya maulidi, haimtoi mtu katika Uislamu. Bid'a ambayo inamfikisha mtu kwenye ukafiri, haijuzu kusali nyuma ya huyo mtu kwa makubaliano ya wanazuoni wote, hakuna khilafu, kwa sababu ameshakuwa kafiri. Bid'a ambayo inamfikisha mtu kwenye ukafiri haijuzu kusali nyuma yake kwa sababu huyo ni kafiri. Panabaki bid'a nyingine ambayo haimtoi mtu katika Uislamu, mfano mfanyaji wa maulidi na bid'a zingine. Hili nalo pia, kwanza asili kwa makubaliano ya wanazuoni wote, haipendezi kusali nyuma yake na ilhali pako mtu mwenye sio wa bid'a. Hakuna khilafu, haipendezi kusali nyuma yake na ilhali pako mtu ambaye si wa bid'a. Masala yanakuja sasa kwenye nukta, je, akisali sala yake inasihi ama sala haiswihi? Hayo ndo masala penye yako. Kijana Bakhresa kamwambia Qadhi Sheikh Hassan Nyamweru arudi akasome, kwa sababu alitanguliza matamanivu kabla ya ilmu. Ewe Bakhresa mwenye elimu ambayo unawatumana watu warudie kusoma, tunakuuliza suala limoja. Suala lenyewe linakuja hivi katika nukta masala haya, madhhabu au kama gisi tulivyosema, mkumbuke hapo mwanzo tumesema ikhtilafu imekuja. Je, tukisali nyuma ya mtu wa bid'a sala ipo ama sala haipo? Hapo ndipo wanazuoni wameikhtilafiana. Kauli ya kwanza, kauli ya Abu Hanifa, kauli ya Imam Shafi'i, upokezi wa Imam Ahmad, wamesema kwamba vile sala inakubaliwa. Sawa? Sala inakubaliwa. Kauli ya pili, na ndio kauli ambayo mimi nataka kukusudia sasa. Bakhresa akamwambia kadhi arudi kusoma. Kauli ya pili ni kauli ambayo inasema ukisali nyuma ya mtu wa bid'a hauna sala. Narudi tena. Kauli ya pili ni kauli inasema ukisali nyuma ya mtu wa bid'a hauna sala. Hii ni kauli ilipokelewa pia katika kauli za Imamu Abu Hanifa, na pia ni kauli ya Imamu Abu Yusuf mwanafunzi wa Abu Hanifa, na pia ni kauli ya Imam Malik, na pia ni kauli ya upokezi katika upokezi wa Imam Ahmad, na wanazuoni wengi katika madhhabu ya Imam Ahmad wakachukua huyo msimamo kwamba sala hakuna. Nakupa majina ya vitabu. Nakupa majina ya vitabu. Kauli ya Abu Hanifa na Abu Yusuf, rudilia kitabu Fathul Qadir. Hichi ni kitabu cha fiqhu kwenye madhhabu ya Abu Hanifa.
Kitabu cha kwanza ukurasa wa 304. Kauli ya Imam Maliki utaipata kwenye kitabu Al-Mudawwana, kitabu cha kwanza ukurasa wa 83. Kauli ya Imam Maliki pia utaipata kwenye kitabu At-Taj wal-Iklil, kitabu cha pili ukurasa wa 99. Sawa. Kauli ya Imam Ahmad, tembelea kitabu Al-Insaf, kitabu cha pili ukurasa wa 252. Suala linakuja, ewe Bakhresa, Qadhi arudi kusoma kwa sababu alitanguliza matamanivo kabla ya ilmu. Tunakwambia je, au kwa mujibu wa kauli yako Imamu Abu Hanifa rudi kusoma kwa sababu umetanguliza matamanivo kabla ya kauli yako. Imamu Abu Yusuf rudi kusoma kwa sababu umetanguliza matamanivo kabla ya ilmu. Imamu Malik tunakwambia rudi kusoma kwa sababu umetanguliza matamanivu yako kabla ya ilmu. Imam Ahmad tunakwambia rudi kusoma kwa sababu umetanguliza matamanivu kabla ya ilmu. Na wafuasi wa kwenye madhhabu ya Imam Ahmad tunawaambia warudi kusoma kwa sababu wametanguliza matamanivu kabla ya ilmu. Ewe Bakhresa, kitu ambacho labda hujakisoma mfate yule aliyekizungumza, mwambie kwa nini umezungumza hivyo na wengine wanasema hivi, akwambie wapi ameyatoa, ila kumwambia arudi kusoma kwa sababu ya matamanivu au kwa sababu ametanguliza matamanivu kabla ya ilmu, basi suala hilo tunalirejesha pia kwa hawa hawa ambao tumekutajia nao hapa, tunalirejesha kwa hawa. Kama kweli unamwambia kadhi arudie kusoma kwa sababu amesema haijuzu kusali nyuma ya mtu wa bid'a, basi hiyo kauli yako tunaiegemeza au tunaishindikiza au tunaielekeza kwa hawa tuliowataja, Imamu Abu Hanifa, Imamu Abu Yusuf, Imam Maliki, Imam Ahmad na wengineo, tunawaambia warudie kusoma. Bakhresa anasema rudieni kusoma, hamjawa na ilmu. Yeye Bakhresa yuko na elimu kukushindeni, kwa sababu nyie mnazungumza kimatamanivu, hamzungumzi kielimu. Hadaka Allah ya Bakhresa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, kijana wetu huyu amevamia masala, sijui niseme chuki binafsi, sijui niseme ni elimu chache, sijui nitumie lugha gani au sijui niseme aje. Kwa hiyo mpaka hapa linabaki suala kwake. Je, ikiwa hiyo ndio itamfikia, ima atengue kauli yake aseme kwamba amekosea, au abaki kwenye msimamo wa kauli yake atukubalie kwamba hawa waimamu wote tuliowataja hawana ilmu, yeye Bakhresa yuko na elimu kuliko hawa waimamu. Atwambie. Nakupa kingine kitabu ambacho utaenda kusoma ambacho ni Ahkamul Imamati wal Itimami fi Salati, ambacho kimeandikwa na Dr. Abdul Muhsin ibn Muhammad al-Munif kwenye ukurasa wa 94. Na kingine kitabu na kupatia urudi kusoma ni kitabu kinachoitwa Mawqifu Ahli Sunnati wal Jamaa min Ahli al-Ahwa'i wal Bid'ah, ambacho kimeandikwa na Dr. Ibrahim ibn Amir Ar-Ruhail, mjeledi wa kwanza ukurasa wa 360. Kwa hiyo ndugu yangu kijana Bakhresa, lazima uwe makini sana na yale unayazungumza. Ulimwambia kadhi arudi kusoma. Kwa hiyo sasa, kwa mujibu kama huu, je, kadhi amesoma? Bimaana wewe umesoma, kadhi hajasoma, au kadhi amesoma, wewe ndo haujasoma, kwa sababu umevamia kuzungumza vitu ambavyo usivyovijua. Umepitia au labda umeangukia kijikartasi kimoja ukawa umekisoma kisha unaenda kuvamia. La, elimu haiendi hivyo ndugu yangu. Msogelee umuulize haya masala, hii fatwa umeitoa iko wapi, akuelekeze. Hakuna aibu kwenda kuuliza, hakuna aibu kwenda kuuliza. Kwa kuchunga muda sawa na audio zetu ziwe fupi, cha tuishie hapa, ila bado tutaendelea kuweka sawa au kusafisha Njia ambazo Bakhresa kachafua, kaacha uchafu njiani, lazima tusafishe njia. Hadha billahi tawfiq.